Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Adam Malima amemshtaki mkurugenzi wa jiji hilo Selemani Sekiete kwa Wizara ya TAMISEMI ambayo ndiyo mamlaka yake ya nidhamu, akimtuhumu kuhusika na uuzaji wa viwanja viwili vyenye thamani ya shilingi bilioni 1. Wakati barua ya mashtaka ikitua TAMISEMI, Malima ameagiza watumishi wanne wa jiji hilo kusimamishwa kazi kupisha uchunguzi kwa tuhuma za uuzaji wa viwanja hivyo. Viwanja hivyo namba 194 na 195 vipo mtaa wa Rwagasore jijini Mwanza. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, Malima amewataja waliosimamishwa kazi kwa nyadhifa zao kuwa ni mhasibu wa jiji, mwanasheria, ofisa manunuzi na ofisa mipango. Watumishi hao wa umma wanadaiwa kuuza viwanja hivyo vilivyopo mtaa wa kibiashara katikati ya jiji kwa thamani ndogo kulinganisha na bei ya soko. Amesema walishirikiana kuuza viwanja hivyo bila kufuata utaratibu, kinyume cha taratibu na maadili ya viongozi, huku mkurugenzi wa jiji akidaiwa kukiuka maagizo ya kamati ya ulinzi wilaya ya Nyamagana na ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkuu huyo wa mkoa amesema licha ya suala hilo la manunuzi kuachwa mikononi mwa TAMISEMI, mamlaka ya mkoa unaona kuwa kiongozi huyo amekosa sifa za kuendelea kusalia humo. Nikiripotia Mandai TV, mimi ni Billy Daima.